Kuna watu wengi wanaotafsiri vita ya Armagedoni tofauti tofauti na kulingana na namna wanavyovifikiria. Hata kuna wale ambao wanafikiria kwamba guerre mondiale ile ni vita ya Armagedoni. Yaani vita vikuu vya dunia pale inakuwa ni vita Armagedoni. Hapana. Armagedoni, vita vya Armagedoni ambavyo vimeandaliwa na zile roho tatu za uchafu zifananazo na vyura, inakuwa na maana yake. Armagedoni ni neno la Kiebrania linaloundwa na maneno mawili. Har maana yake mlima, na Megido ambalo ni eneo lililokuwa kaskazini mwa Israeli chini ya mlima Karmeli, kati ya bahari ya Shamu yaani Mer Rouge na bahari ya Galilaya au Mer de Galilée. Ni kusema Megido ilikuwa ni eneo halisi, wala si jina lililochukuliwa kwa kubahatisha, hapana. Na Mungu ana maana yake. Har maana yake mlima, Megido yaani eneo lile ambalo linaitwa Megido katika wakati huo. Na hapo Megido ilikuwa ni eneo halisi, na Yoshua anatuzungumzia vizuri kile kilichokuwa kikitendeka Megido. Megido ilikuwa ni eneo ambalo hata Waisraeli walipatembelea sana, kuna mambo mengi yalifanyika Megido. Yoshua 12:21 inasema, mfalme wa Taanaki mmoja na mfalme wa Megido mmoja. Unaona kwamba palikuwa na mfalme hata. Yoshua 17 mstari wa 11 nayo inasema, tena Manase alikuwa na mji katika Isakari na katika Asheri, nayo ni hii Betsheani na vijiji vyake, na Ibleamu na miji yake, na wenyeji wa Dori na miji yake, na wenyeji wa Endori na miji yake, na wenyeji wa Taanaki na miji yake, na wenyeji wa Megido na miji yake, hata mahali patatu palipoinuka. Mahali patatu palipoinuka. Sasa kwa nini Mungu alichukue jina hili la Megido? Ni kwa sababu Megido ilikuwa inaitwa mlima, ijapokuwa Megido inaitwa mlima. Hapa katika Ufunuo 16 wanaita Armagedoni, yaani mlima wa Megido. Hata kama Megido inaitwa mlima, lakini ilikuwa ni bonde la vita kati ya Israeli na maadui zao. Hakuna duniani mlima uliowahi kuitwa Megido. Sasa tutaona kwa nini Mungu amepaita mlima. Angalia mfano. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 27 inasema, na Ahazia mfalme wa Yuda alipoona hayo akakimbia kwa njia ya nyumba ya bustanini. Yehu akamfuatia akasema, mpigeni huyu naye katika gari lake. Wakampiga hapo penye kupandia guri karibu na Ibleamu. Akakimbilia Megido akafa huko. Akakimbilia Megido akafa huko. Twende tena katika Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 29, nayo inasema, katika siku zake Farao Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana na mfalme wa Ashuru, akafika mto Frati, naye mfalme Yosia akaenda kupigana naye. Mmepata Frati pale tena. Naye mfalme Yosia akaenda kupigana naye, naye mfalme wa Misri akamuua huko Megido, hapo alipoonana naye. Mtu mwingine yule anafia Megido. Angalia pia Waamuzi sura ya 3, sura ya 5 tafadhali. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Nayo inasema, wafalme walikuja wakafanya vita, ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Unasikia? Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Inaonekana kuwa Megido ilikuwa ni mahali pa watu kufia, lakini ijapokuwa Megido lilikuwa bonde, Mungu anauita mlima kwa kuwa mashindano kati yake na maadui zake ambao ni manabii wengi wa uongo hayakufanyika katika bonde, bali mlimani Karmeli.
ambako manabii wa Baali aliye mungu jua walishindana na Eliya nabii wa Mungu muumbaji. Na kama Yezebeli alivyomfanya Baali aabudiwe, ndivyo kanisa Katoliki la Kirumi linavyofanya kwamba Mungu jua naye aabudiwe kwa kuadhimisha siku yake kwa mabinti zake, yaani Uprotestanti ulioasi. Kumbuka kuwa Megido ni chini ya mlima Karmeli, lakini amri ya Eliya ya kuwachinja manabii wa Baali ilitolewa mlimani Karmeli, ijapokuwa wale watu walitelemushwa hadi mtoni. Yaani walienda kuchinjwa kwenye bonde, lakini walitolewa amri ya kuchinjwa wapi? Mlimani. Ni kusema Mungu anafananisha vile vita vya Karmeli na vita vya Armagedoni, kwa kuwa kabla ya kuanza mapambano Eliya aliwaambia watu wachague watakayemtumikia. Vivyo hivyo wale watakaokuwa hai wakati wa pambano kati ya muhuri ya Mungu na alama ya mnyama, kila mmoja atatakiwa kuchagua ni nani atakayemtumikia. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 nayo inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Na ndiyo maana utakuta hata katika ukumbi wetu wa kurudi kwenye msingi wa Biblia kuna wale ambao wanashindwa kujibu neno kwa sababu wanasitasita kati ya mawazo mawili. Wanajiuliza, nimfuate Baali ambaye ni Mungu jua, ambaye ni Mungu aliyepewa ibada na kanisa Katoliki la Kirumi? Tutaona mambo hayo yote kabisa waziwazi tutakapofika katika sura ya 17. Ndipo mtaona namna gani Babeli ilifanya kazi. Lakini unaona, wanaona ukweli na wanaona ya kwamba hii ndiyo njia nyembamba kabisa, ni nyembamba yenye kusonga, lakini kweli ndiyo njia. Wanasema siwezi enda kule niteseke, wanabaki ndani ya njia pana. Wengine wanasema tumegundua ya kwamba kweli siku ya kumwabudu Mungu ni siku ya saba ya juma kama yeye mwenyewe alivyosema, lakini hatuwezi kuachana na faraja na furaha na faida zinazokuwa katika kuishika siku hii, hata kama ni siku potovu. Sawa, ikiwa watanyamaza kimya, wanashindwa kufanya maamuzi, Mungu anaonyesha wazi ya kwamba hawa nao ndivyo walivyonyamaza walipoulizwa na Eliya, kama mnamuona Mungu wa mbinguni muumbaji, yeye ndiye Mungu, mfuate yeye, na ikiwa mtaona ya kwamba Baali ndiye Mungu, basi mumfuate yeye. Na vita hivi vya Armagedoni ni ukinzani kati ya Utatu Mtakatifu ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na utatu mchafu ambao ni joka ambaye ni shetani na serikali za dunia, na mnyama ambao ni upapa na kanisa lake la Kirumi, na nabii wa uongo ambao ni Marekani na Uprotestanti ulioanguka. Hizi roho tatu chafu ndizo zitawakusanya watu kwa mlima Karmeli wa mwisho ambao ni mlima wa Megido, namna unavyosemwa katika kitabu cha Ufunuo. Ndiyo maana Kristo ambaye ni jemadari wa jeshi la mbinguni atakuja na vazi lililoloa damu, kwa kuwa atakuwa amekanyaga zabibu zenye kuiva sana, ambazo ni damu ya wale waasi wa sheria yake. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 15 nayo inasema, nikaona roho tatu za uchafu zifananazo na zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Kwa nini Mungu anasema tazama naja kama mwivi? Kwa sababu hawa watu kwa kukubaliana kufanya ibada bandia, kwa kumkomoa Mungu, kwa kuwatesa watu wa Mungu, watakuwa tayari bila ukingo wa mbinguni. Na watu wa Mungu watakapoambiwa tarehe, siku na saa ya kuja kwa Kristo, hao hawatajua. Wale ambao watakuwa wakiwawinda hawatajua, kwa sababu watasikia kana kwamba ni radi inayolia. Sikiliza, jambo hili tutaliona vizuri katika pigo la saba. Lakini hawa wanakuwa ni mitume wa uongo, wanafanya maishara. Hawa pepo watatu Wanawafanya watu wafanye maishara ya uongo, inaweza kuwapoteza hata wale ambao ni wateule wa Mungu. Lakini hata kama maajabu yatafanyika, watu wataponywa, wafu watafufuliwa na vinginevyo, hata wanasema kwa jina la Yesu. Lakini Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi 15 inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kumbe ukiangalia, hata kama wanafanya maishara, wanaungana ili wafanye maishara ya kuwapotosha au kuwapoteza hata wateule wa Mungu, mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Na ule mwisho wao ni upi? Ufunuo 19 mstari wa 19 unasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Kumbe watakuja kupigana na Kristo. Dunia itakuwa ndio uwanja wa vita, yaani bonde la Megido, na wakaaji wa dunia watakuwa kama wenye kuwa mlimani Karmeli, mahali pa uchaguzi. Kutakuwa kambi ya mnyama na sanamu yake na ile ya Yesu Kristo na sabato yake. Itakuwa ni vita kati ya ukweli na uongo, kati ya Kristo na shetani, kati ya malaika watakatifu na malaika waovu, kati ya watu wa Mungu na watu wa shetani. Na wafalme wote wa dunia wataungana na pepo hizo tatu za uchafu, yaani joka na mnyama na nabii wa uongo, ili vita viwe wazi. Silaha zote zitaelekezwa kwa watu wa Mungu, lakini hakuna hata mmoja wao atakayepoteza unywele wa kichwa chake. Haleluya! Yaani hakuna hata mtu mmoja wa Mungu atakayekufa, kwa sababu yeye atakayekuja vitani si mwanadamu, bali itakuwa ni Yesu peke yake, yeye ambaye ni Mikaeli mkubwa. Lakini wokovu wa Israeli utatokea mashariki kwa utukufu mwingi, kwa kuwa waovu watakuwa sasa tayari kuwaangamiza wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo, wale wanaoishika sabato yake takatifu kama alama na muhuri kati yao na Mungu wao. Ndipo Yesu mwenyewe atasimama atasimamia kazi hiyo, na hakuna hata mtakatifu mmoja atakayeuawa wakati huo. Ezekieli sura ya 43 mstari wa kwanza na wa pili inasema, kisha akanileta mpaka langoni, yaani lango lile lielekealo upande wa mashariki, Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulitoka kwa njia ya mashariki, na sauti yake ilikuwa kama mashindo ya maji mengi, nayo nchi iling'aa kwa utukufu wake. Wakati huo Yesu anatokea sasa. Kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu ilipoanza kuwako taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Yaani, kwa kuwa kila atakayeokolewa atakuwa Israeli, yaani mshindi. Ndiyo maana malaika alimwambia Danieli kuwa Yesu Kristo ambaye ni Mikaeli atasimama upande wa watu wa Danieli, yaani upande wa Waisraeli. Hili pigo la sita linaonyesha wazi ya kwamba roho za mashetani zitawaendea wafalme wa dunia na wa ulimwengu wote, na ulimwengu wote mzima utakuwa chini ya mamlaka ya shetani ili kuwashikilia katika udanganyifu na kuwahimiza waungane na shetani katika pambano lake la mwisho dhidi ya serikali ya mbinguni. Kumbuka ya kwamba hii vita ya Armagedoni si vita ya walimwengu, ni vita ya shetani ambayo alianzisha mbinguni, akashindwa huko, akatupwa duniani, akatupwa, lakini yeye mwenyewe akapata hifadhi duniani kutoka kwa wazazi wetu. Si kwamba Mungu alimtupa duniani, bali alitupwa pande za shimo, za mwisho za shimo, lakini wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa wakampa hifadhi, na hapo akachukua mamlaka ya kuongoza dunia nzima mpaka pale Yesu alipokufa msalabani, ndipo akamwondolea mamlaka hayo. Roho wa Mungu anaondoka ulimwenguni pole pole katika pigo hilo la sita, na leo Roho wa Mungu anakuwa akiondokea mmoja mmoja kabla ya pigo lile la sita kutokea.
Shetani pia anaimarisha majeshi yake ya uovu akiwaendea wafalme wa dunia na wa ulimwengu wote kuwakusanya chini ya bendera yake ili wafunzwe kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kama unaona leo kunaanza kuwa mavita ya makabila, vita ya nchi na nchi, watu wanachinja wenzao bila kujali, wanakata viungo vya wenzao, wanatupa, wanakula hata nyama za wenzao. Hapo ni shetani anakuwa katika formation, shetani anakuwa katika mafunzo, akifundisha watu wake namna watakavyofanya ili kuwaua watu wa Mungu. Kila anayeshika bunduki katika siku hizi atakuwa mmoja wa wale watakaosaidiana katika kupiga watu wa Mungu wakati vita hivyo ya Armagedoni itakapoanza. Kila anayeshika upanga na kumchinja mwenzake, kila anayeshika kisu na kumuua mwenzake, hata yule ambaye anamroga mwenzake kwa kumpa sumu, wale wote watatumiwa na shetani kwa sababu ana haja ya majeshi yote kufanya kazi, kila mtu katika taaluma yake, katika specialite yake, na hao wote watamsaidia shetani katika vita vyake hivi vya mwisho, vita vya Armagedoni, kushinda wala kushindwa. Baada ya maelezo ya Yohana katika Ufunuo sura ya 16 ya nguvu itendayo miujiza iliyolenga kukusanya ulimwengu wote kwenye pambano kuu la mwisho, mifano inaachwa na kwa mara nyingine tena sauti ya parapanda inatoa mlio maalum, inasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Hii ni kusudi wawaambie wewe ambaye unateseka leo, lakini kama umekwisha kufua mavazi yako, yaani umefanya matendo mema na unafuata sheria ya Mungu. Baada ya uasi wa Adamu na Hawa walikuwa uchi, kwa maana vazi la nuru na usalama lilikuwa limetoweka au limepotea. Ulimwengu utakuwa umesahau maonyo ya Mungu kama walivyofanya wakazi wa ulimwengu wa Nuhu, wakati Nuhu alipokuwa akihubiri na kusema ya kwamba, jua ya kwamba Nuhu alihubiri miaka 120, watu walimuona kana kwamba anafanya mizaa, walimuona kama mtu anayeigiza na wakamcheka. Na wengine hata ukikumbuka Loti alipokuwa huko Sodoma, Loti alikuwa Sodoma na alikuwa na tabia yake binafsi, lakini watu wa Sodoma ambao hawana sheria hawakujali, waliishi namna wapendavyo, na ndivyo ilivyo kwa watu wa sasa, wanaishi kama vile watakavyo, hawataki kukatazwa dhambi yoyote. Lakini kumbuka ya kwamba kama vile watu wa wakati wa Nuhu waliamka, wakati wa Sodoma na Gomora waliamka wakiwa na mipango yoyote na mavumbuzi ya uovu, lakini mvua ya moto kutoka mbinguni ilikuja na ghafla na kwa ghafla ikawateketeza kwa wale wakaazi wote wa Sodoma wakiwa waovu. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Elewa ya kwamba malaika wanatusaidia ili tupate namna kwa njia mbalimbali ya kuweza kupata mafundisho, kuweza kupata ukweli wa maandiko kwenye redio, kwenye group WhatsApp, kwenye YouTube, kwenye Insta, kila njia, Facebook. Mungu anafanya njia kwamba kama vile maarifa yanavyoongezeka ndivyo ipate kuwa njia pia ya kuwajulisha wakazi wote wa dunia, kusije kukaonekana mtu ambaye alisema ya kwamba mimi sikusikia. Hapa tunakuwa tayari kukabiliana na mamlaka mbili kati ya uovu na wema, ambayo itakuwa ni vita ya mwisho. Mamlaka kuu mbili zinazopigana, zinazodhihirishwa katika vita kuu ya mwisho. Kwa upande mmoja anasimama muumbaji ambaye Yesu Kristo mwenyewe, ambaye aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na wale wote wanaoishika alama yake, wanaoshika sabato yake, wanaoshika sheria yake watakuwa pamoja naye, kwa sababu watakuwa na muhuri wake, ni watiifu kwa amri zake. Kwa upande mwingine sasa, ambao unakuwa ule ukipingana naye ni mfalme wa giza pamoja na wale waliochagua uasi na ukaidi, wakakubaliana kuweza kufanya sanamu ya mnyama, wakashika alama ya mnyama ambao ni siku ya kuabudu iliyo bandia, wakaacha siku ya ibada iliyo ya kweli, wakaacha sabato takatifu ya Mungu ambao ni siku ya saba ambao mwenyewe alipumzika kama mfano kwetu sisi wenye kuchoka, lakini wao wakajipatia siku ya Mungu jua ambaye ndiye mkinzani au mpinga Kristo. Pambano la kutisha liko mbele yetu. Tunakaribia vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kile ambacho kimekuwa kikidhihirika, kikithibitiwa, kitaachiliwa huru Kama Mungu anaendelea kufunga leo watu wote wasipatwe na shida hii, kuna wakati ataachilia. Malaika wa rehema anakunja mabawa yake akijiandaa kuondoka kutoka kwenye kiti chake cha enzi na kuuacha ulimwengu katika udhibiti wa shetani. Mamlaka ya nguvu za dunia zimo katika uasi mkali dhidi ya Mungu wa mbinguni. Wamejaa chuki dhidi ya wale wanaomtumikia na wanaoshika sheria yake. Na kwa muda mrefu hivi karibuni, vita kuu ya mwisho itapiganwa kati ya wema na uovu. Dunia itakuwa uwanja wa vita, jukwaa la pambano la mwisho la ushindi wa mwisho. Hapa endapo shetani atakuwa amekudhibiti, amekunasa, basi utakuwa wake ukimpatia nafasi. Endapo Yesu atakuwa amekunasa, utakuwa wake ikiwa utampatia nafasi. Lakini ujue ya kwamba shetani yeye ndiye anayeongoza dunia hii kwa muda mrefu na anawafanya watu wote wawe kinyume na Mungu, lakini atakomeshwa milele. Vita vinavyopiganwa baina ya majeshi haya mawili ni halisi kama vile tunavyoona wengine majeshi ya ulimwengu huu yakipigana, na hatima za mwisho za milele zinategemea swala hili la pambano ya kiroho. Kama wewe unajua ulishashinda kiroho, hauwezi kuwa miongoni mwa wale wanaopigana vita za ulimwengu huu. Ukiona watu wanaopigana vita vya ulimwengu huu wanakutangazia wazi ya kwamba na ni wale watakaopigana vita vya kiroho kwa kuwatesa kanisa la Mungu. Ulimwengu wote utakuwa ama upande mmoja na mwingine wa jambo hili. Vita ya Armagedoni itapiganwa, na siku hiyo haipasi kumkuta yeyote miongoni mwetu akiwa amelala. Inaomba tuwe macho. Ni lazima tuwe tunakesha kama wanawali wenye busara wakiwa na mafuta katika taa zao, na sisi tuwe na mafuta katika taa zetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu lazima uwe juu yetu, na jemadari mkuu wa jeshi la Bwana atasimama mbele ya malaika wa mbinguni ili aongoze vita hivi. Uadui wetu dhidi ya shetani utakuwa unadhihirika wazi, lakini ya uadui pia wa shetani dhidi ya wema nao utadhihirishwa zaidi na zaidi anapokuwa yakusanya majeshi yake katika utendaji wake, katika shughuli yake ya mwisho wa uasi, kwa kuwa anajua muda wake ni mfupi, na kila roho ambayo haikusalimishwa kikamilifu kwa Mungu na hivyo kulindwa na nguvu za kimbingu itaanzisha ushirikiano pamoja na shetani dhidi ya mbingu na kujiunga katika vita dhidi ya mawakala wa ulimwengu. Siku si nyingi, wakazi wote wa dunia watakuwa wamechagua upande wao, pengine katika upande wa serikali ya mbinguni ikiongozwa na Yesu Kristo ambaye ni jemadari mkuu, au kinyume chake wanachagua serikali ya shetani ambayo itakuwa inaongozwa na wakaaji wa dunia, wafalme wa dunia, madhehebu yote ya dunia. Ninakusihi ndugu yangu, wewe ambaye unanisikiliza ninapokuwa nikitoa kauli hii katika ukumbi wa kurudi kwenye msingi wa Biblia, katika uchunguzi wa maandiko, hatutakiwi kuogopa vita hivyo, kwani sio sisi tutakaopigana, bali ni jemadari mwenyewe Yesu Kristo mwenyewe atakayepigana vita hivyo. Na wakati silaha zao zitakuwa tayari kufanya kazi, watashangaa silaha zao zinakuwa kama manyasi, na hapo watatoa nafasi kwa pigo la saba, kwa kuwa wameligusa mboni ya jicho la Mungu. Hivi tusubiri kesho, tutaona pigo la saba namna gani Mungu atakavyofanya, kwa sababu watasimama, wanaamua, wanapatana kuwaua watu wa Mungu. Kumbuka ya kwamba pigo la kwanza hadi la sita vimekuja kwa sababu wameamua kuwatesa watu wa Mungu, lakini la saba litakuja kwa sababu wataamua kuwaua. Sasa lile la saba na lilo litakuwa kiboko yao. Basi Mungu akubariki sana, akujalie ili tupate kufanya uchaguzi ulio mwema, na hebu tuombe Mungu atupe nguvu hiyo. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa ulinzi wako na kwa ujuzi ambao umetujulisha siku ya leo. Sisi ni wenye dhambi na hatuwezi namna yoyote kujishindia, lakini kwa uwezo wa Kristo na ushindi wake aliyoufanya msalabani, tunakuwa nyuma yake na tunatamani atuongoze. Tunakusihi Baba, utupatie nguvu ya kufanya uchaguzi ulio bora. Tuchague alama yako na kuwa upande wa Kristo kuliko kuchagua alama ya mnyama na kuwa upande wa shetani. Tuwezeshe kufanya maamuzi hayo pamoja na mwanaukumbi mwenzangu anayetaka kurudi kwenye msingi wa Biblia. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Ulikuwa na mtumwa wenu msaada wa Merimeri DÉCOR katika pigo la sita la somo linalosema Wakati utakapokuwa umekwisha kuchelewa sana. Basi Mungu akubariki.